Si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Sasa huyu William Ruto, unajua hii uongo ya hii mtu. This man is mannerless. Mimi nilisukuma reforms ya kahawa. Bei iko mzuri ama hapana iko mzuri? Mimi ndio nilisukuma. Sasa anataka kukamua na hiyo dhara yangu. Ameita mkutano pale Kianyaga Stadium ati ya kahawa. Ati ametoa amri ati ukipeleka kahawa factory atulipwe ndani ya siku 5. Inawezekana? Sasa wewe William Ruto, si utafute mkulima mmoja wa kahawa akwambie processing ya kahawa so that you don't look foolish when you talk to people. Unajua wakulima wa kahawa walimwangalia wakashindwa, hii mtu kumbe yako uongo namna hii. Sasa kahawa ukichuna kupeleka pale ndio ianze kutolewa pulping, si inataka siku 2? Sasa ukipeleka kilo zako 10 zinaweza pelekwa milling siku hiyo? Si utapeleka mwezi 3 ndio yote iende pamoja? Sasa ukipeleka pale siku ya kwanza inafanywa pulping, then inaanikwa. Kukiwa jua mzuri inataka 28 days, si ndio? Sasa ile siku 2 na 28 hiyo ni 1 month. Haya, kutoka hapo ingojee kahawa yote isanywe 3 months, ipelekwe milling, si ndio? Pale kwa milling iko laini ama hakuna? Ikae pale kwa laini. Uking'ang'ana kabisa another 1 month. Haya, hiyo ni miezi 2. Kutoka hapo iwekwe kwa soko auction. Siku inanunuliwa, iwekwe kwa catalog, ipigwe kengele, inunuliwe, ndio pesa inakuja. The minimum, kama mambo yote imeenda sawa sawa, ni mwezi 3. Sasa William Ruto ukisimama na wewe ni president wa Kenya, unaongea na wakulima ya kahawa, you have no idea because you are not a coffee farmer and you have not consulted any farmer. Unasema ati ukipeleka factory ulipo within 5 days. Tangu waliongea pale Kianyaga, sasa ni siku 11. Kuna mtu amelipwa? Ni muongo si muongo? You know you have a clueless president who is issuing statements that do not make sense to anybody. You know wakulima walimuangalia tu namna hiyo, wakashindwa, hii mtu tunajua ni muongo ndio, lakini hatukuwa tunajua amefikisha hii kiwango. You know, it is not possible because even before you sell coffee, you must aggregate. You pick your 17 kilos leo, wiki mara mbili, wiki hiyo ingine namna hiyo, mwezi 3, kahawa ikue pamoja. Inaendelea kufanyiwa pulping na kukaushwa. Ikiwa imetosha, nawekwa kwa gari, lazima ijae gari, ipelekwe Sagana, ipelekwe Dandora, isiagwe, ikuwe graded A, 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 B, T, T, namna hiyo bas. But at least you know when I was there nilikuwa na muadvise mambo ya kahawa kwa sababu ni mkulima ya kahawa. Sasa hapo pale ati Waiguru ndio anamwambia mambo ya kahawa. Na akitangaza siku 5 watu Waiguru napiga makofi. Sasa you know, please, when I was in office nilisukuma 7 billion shillings na alikuwa analeta shida sana ilipe madeni ya kahawa, na tukapitisha kwa cabinet. Nilitoka akaiondoa because of hating the mountain people. Ako na chuki na angetaka wakulima wa kahawa wafilisike. Majani chai wameingilia, maziwa ameingilia, biashara ameingilia. Na ndio mimi nataka niseme the only way to save ourselves ni tuandikishe kura. Watoto wetu wote wa Gen Z, wa mama, wanaume, kila mtu aandikishe kura. Tujitayarishe uchaguzi ujao. Ndio huyu mtu tuweze kumpeleka nyumbani asubuhi mapema. Si ndio?